Limezoeleka. Tunasumbuliwa sana na tembo. Tembo pale mjini, muda ukifika tembo wanakuwa kama watu usiku. Watu wanakatisha mle kwenye mataa, wanakwenda, wanafanya nini, wanakwenda. Sasa kuna mambo yalitokea nyuma, ikafika hatua tembo wanapomuona mtu anakuja, maana wale tembo wana akili pana zaidi na pia wana ujuzi mpana zaidi. Wale tembo mgaha gabadina kindo nkundo kindo, yani yule huwezi ukasikia kwamba anakuja, labda akanyage kamti kakatike tap, ndio utasikia kuna kitu. Lakini kama ni hapa tu kwenye barabara yenu hapa, unaweza kukutana nalo humo humo. Sasa ikafika hatua wale tembo wamekuwa wakifanya uharibifu sana, watu wengi wamehama. Akifika kwenye nyumba kama hii hapa kwa jirani yetu, ananyanyua tu hapo katembe vizuri vizuri, anakanyanyua anakaweka kando, anabeba kama kuna luli mle, zinajua ile maluli, anabeba analiweka, analeta nje, anaanza kula. Akitaka kuharibia sana hata nyumba hata bomoa, ila anaondoa tu pale kafaa. Sasa ikafika hatua tembo hata kama hajakorofishwa, akikuona unaanza vita. Sasa Waswahili wa ukanda ule wakafika mbali zaidi, wale ni bambitiani. Yaani tembo wakawa wanatumika kwenye matukio ya mauaji, kwa sababu tembo wale walikuwa akimpata mtu anamuua. Sasa wale ambao wanatumia njia za ziada, nguvu za uchawi, wakawa wanajibadilisha wanakuwa tembo. Haleluya. Mwikanya mwima bosu mwima keminze gwina obojiko bosi minza ga umanya namule umanya naki okomano hayamole katina mole muno. Sasa watu wakawa wanauliza mole mole nani wanu. Haleluya. Sasa matukio kama hayo yanaonekana na yamekuwa kama sehemu ya maisha yetu kwa sababu ya kila ambacho kinaendelea katika ulimwengu. Na ndiyo maana jioni ya leo unapaswa uelewe, je, upo katika njia gani? Ni njia kuu? Ni njia ambayo itakupatia maelekezo? Ni njia ambayo itakupatia mstakabali? Ni njia ambayo itakuletea amani? Ni njia ambayo itakuletea tumaini? Ni njia ambayo itaimarisha mahusiano na nyumba yako? Kwa hiyo usikose kwenye mikutano hii. Haleluya. Ni kadi yenye matumaini. Je, ni kadi yenye matumaini? Somo letu la jioni ya leo. Mungu ametupatia kitu cha msingi sana katika maisha yetu kwa ajili ya kukifahamu. Tumesema katika ulimwengu huu tumeshuhudia kadi nyingi zinazotujulisha matukio tofauti tofauti. Kadi zingine zimetuita kwa ajili ya kufanikisha ujenzi, kwa ajili ya kufanikisha shughuli fulani, kuoa au kuolewa kwa mtu na matukio tofauti tofauti. Lakini katika kipindi hiki tunachokiishi, iko kadi ambayo yamkini ulishawahi kuisikia, lakini sasa unapaswa uisikia katika muktadha ufuatao. Timotheo wa pili sura 3 kifungu cha 16 na 17. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa sababu ya kadi unaenda kuitambulisha mbele yetu. Kila mmoja sasa tunaomba ukatufungue akili zetu ili kwamba tuelewe, tuishi na tukasimame katika njia kuu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Timotheo wa pili 3 kifungu cha 16 na 17 anasemaje?
Timotheo wa pili 3 fungu la 16 na 17 linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa
Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho.
Na kwa kuwaonya watu makosa yao,
Hili neno la Mungu au andiko la Mungu pia linafaa kutuonya makosa. Haleluya.
na kwa kuwaongoza,
Lakini linapotuonya katika makosa linafaa pia kutuongoza,
na kwa kuwadabisha katika haki.
lakini si kutuongoza tupate adabu. Hey, kuna watu hawana nini?
17. Ili mtu wa Mungu awe kamili.
Wangapi wana adabu hapa? Wangapi wana adabu? Tena adabu haina. Neno la Mungu linaenda kutuongoza. Haleluya. Anasema kila andiko lenye pumzi ya nani? Ya Mungu. Lafaa kwa nini? Kwa mafundisho. Lafaa kwa nini? Kwa kutuonya. Linafaa kwa nini? Kwa kutuadabisha. Lakini pia linafaa kwa nini? Kwa kutuongoza katika njia ya nini? Ya haki. Na ndio maana tumeambiwa simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mukaende kwa njia ile, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa watu hawatakubali kusimama katika njia kuu, na wakukubali kwenda katika njia zao, na wakakubali kwenda katika mapito yao, yamkini hii raha inayotajwa na maandiko matakatifu hawataipata. Na ndiyo maana jambo la msingi sasa tunapaswa kusimama katika njia kuu, ambapo sasa Timotheo wa pili 3:16 anasema njia kuu hii kumbe ni neno la nani? La Mungu. Maana lile ndilo litatuonyesha, lile ndilo litatuongoza, lile ndilo litatuadabisha, kila mmoja akamilishwe. 17 anasemaje?
17 inasema ili mtu wa Mungu awe kamili,
Anasema sasa ili uwe kamili,
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
ukamilishwe na upate kutenda matendo mema, neno la Mungu linafaa. Haleluya. Je, ni kadi yenye matumaini? Hili ndilo jambo la msingi jioni ya leo. Je, ni kadi yenye matumaini? Wewe na mimi ni mara ngapi tumepata kadi zenye mialiko, yamkini zikituonyesha kwamba kuna amani, mwisho wake hatukuipata amani. Katika ulimwengu tunaoishi, mikataba mingi inaandikwa katika nchi zetu kuimarisha amani, kuimarisha mahusiano bora, kuimarisha upendo, kuimarisha ushikamano, lakini nchi nyingi zimetawanyika na nchi nyingi zinaendelea kupigana na nchi nyingi zinaendelea kushindwa kukaa pamoja. Lengo ni kwa sababu hawajakubali mwaliko wenye matumaini. Haleluya. Kama wangekubali kuikaribisha neno la Mungu ili kwenye ile mikataba yao wapate kukamilishwa, nchi zinazopigana leo zisingepigana pia. Haleluya. Na ndio maana kadi kama hii tumefundishwa na mkufunzi wa somo la Kaya na Familia, likituonyesha fungu la mwisho lililosema mboga yenye majani, majani eti penye mboga ya majani si majani, ni njema, si ndio? Kuliko nini? Kuliko ng'ombe walionona na manini. Hey, haya wanu msomu oloma la wiki adenagudejiwa chadi natu ajabu yani lo gwela gugula kuwazala kugudojiwa do nalongo nambo kegete wiki weti lakini naga kusadaga ati nawo nani uloni sholaga niwe nao gazuga wochelewa osanya na masalu olowika dangeja kabele kukungo nambo ke osaya. Haleluya. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Haleluya. Ndiyo maana tumekuja katika mikutano hii kulifunua neno la Mungu. Haleluya. Hii ndiyo kadi yenye matumaini, kadi ambayo inatualika simameni katika njia nini kuu. Haleluya. Simameni katika njia kuu. Mnaposimama pale, Nendeni mkaone. Mnaposimama pale, nendeni mkaulize. Mnaposimama pale, yaje ni ya mambo gani ambayo yalikuwa ni mapito ya zamani? Watakatifu, wacha Mungu, waabudu wa zamani waliabuduje katika ulimwengu walipokuwa wakimwabudu Mungu? Simameni katika njia kuu. Haleluya! Njia hii inatuongoza katika mambo mema. Njia hii inatuadabisha. Njia hii inatuonya. Njia hii inatukemea. Njia hii inaturudi. Na wote wanaopenda kuishi katika njia hii wanaishi maisha matakatifu. Biblia ni kadi yenye matumaini. Haleluya! Biblia ni kadi ambayo inatupatia mwaliko. Biblia ni kadi ambayo Mungu ametupatia akituonyesha kwamba na anatuonyesha kwamba na atatuonyesha kwamba ni vipi tutende, ni vipi twende, ni vipi tuishi, kila mmoja katika maisha yake. Kwa hiyo mna bahati sana watu wa Ifungiro, si ndio? Watu wa wapi? Kwa sababu Mungu amewaletea kadi. Mungu amewaletea kadi, anawaalika katika matukio tofauti tofauti, na matukio haya tutayaona katika siku hizi za mikutano hii. Haleluya! Kwamba katika huu mwaliko wa kusimama katika njia kuu kuna nini, kuna nini, kuna nini? Maana anasema simameni mkaone, maana anasema simameni mkaulize. Haleluya! Na ndiyo maana maswali yataulizwa kwa wale wote watakaopenda kufahamu mambo fulani katika Biblia. Maswali yataulizwa na kadi hii itatuonyesha majibu yake. Haleluya! Biblia ni kadi iliyoletwa kwetu kutuonyesha njia ya haki. Luka 24 kifungu cha 44 anasema nini? Simameni katika njia kuu. Je, ni kadi yenye mwaliko? Kati Yesu anapojiandaa kurudi, Yesu anapojiandaa kuja tena, anatualika tusimame, anatualika tusubiri, anatualika tuulize, anatualika tuone. Kila mmoja sasa ni zamu yake kukubali maelekezo kama haya, ili kwamba abaki katika njia ile Mungu anayohitaji. 24:44 anasemaje?
24:44
Naam,
inasema,
anasemaje?
kisha akawaambia,
Kisha akawaambia,
hayo ndiyo maneno yangu
haya ndiyo maneno ya nani? Ya Mungu.
niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi.
Asante. Haya ndiyo maneno ya Mungu. Haya ndiyo maneno ya nani? Ya Mungu. Anaposema andiko lenye pumzi ni maneno yake. Haleluya. Na hivyo basi wote wanaojiita waabudu, wote wanaojiita ni waumini, wote wanaojiita ni washirika, wote wanaojiita ni wafuasi wa dhehebu fulani, ni wafuasi wa kanisa fulani, kama mnahitaji kwenda mbinguni, hili ndilo neno la nani? La Mungu. Haleluya. Hili ndilo linalotualika. Haleluya. Hili ndilo linalotuita tusimame. Hili ndilo linalotualika tubaki. Hili ndilo linalotualika tuulize, iwapi njia iliyo njema? Hili ndilo neno la Mungu. Twende mbele kidogo katika kitabu cha Yohana 8 kifungu cha 32 anasemaje? Hili ndilo neno la Mungu. Simameni katika njia kuu, Yesu anakuja tena.
Yohana 8:32 nasema, tena mtaifahamu kweli,
2 anasema, sikilizeni watu wa Mungu, kama mnahitaji mfahamu njia ya kweli, hili ndilo neno la Mungu. Tena mtaifahamu nini? Kweli.
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Hii kweli ndiyo itakayowaweka namna gani? Huru. Kupitia neno la Mungu, wanaume na wanawake wataifahamu kweli, watafahamu maisha yao ya kifamilia, watafahamu namna wanavyotakiwa kuishi katika afya zao. Hili ndilo neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo kadi tunayoiangalia jioni ya leo ni neno la nini? La Mungu. Na kadi itakayojionyesha, itakayojifunua katika wiki hili na katika majuma haya ni neno la nani?
La Mungu. Simameni katika njia kuu. Zaburi 119 kifungu cha 20, 60, 160. Je, ni kadi yenye matumaini au ni kadi inayotupeleka nje ya muktadha na mpango wa ukombozi? Je, ni kadi yenye matumaini? Umepata mialiko mingi kweli, lakini hata sasa unaalikwa kuja kutafuta katika kitabu hiki cha Bwana, kuja kujifunza maneno ya Mungu, maana haya ndiyo maneno yake. Haleluya.
119 160 Zaburi nasema jumla ya neno lako ni kweli.
Anasema jumla ya maneno yote ya Mungu ni namna gani? Ni kweli. Asante. Jumla ya maneno yote ya Mungu ni kweli, na ndiyo maana sisi tumekuja kulifunua neno la nani? La Mungu. Wewe unachotakiwa kukifanya, angalia njia ipi iliyo ya kweli, uende katika njia hiyo. Haleluya. Sisi wote tunaoishi tukimungoja, tukimwamini Mungu, Biblia ndiyo kiungo chetu. Haleluya. Na Biblia haina tofauti. Kuna wengine wanauliza, au Wasabato na Biblia zao, Wayasio na Biblia zao, Waalasio na Biblia zao? Hapana, Biblia ni moja. Haleluya. Biblia ni nini? Ni moja. Na ndio maana hata kama unayo nyumbani, ichukue uje nayo uone, je, inayosomwa hapa na unayosoma wewe ni vitu viwili tofauti? Jumla ya maneno yote ni namna gani? Ni kweli. Amos 3:7. Amos 3:7. Je, ni kadi yenye matumaini? Mwishoni unaenda kupata kitu gani?
Amos 3:7 inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Anasema, niwaambie watu wa Mungu, Mungu hawezi kutenda jambo lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii.
bila kuwafunulia watumishi wake. Kwa hiyo kila kitu kinachotendeka leo duniani Mungu ametujulisha. Haleluya. Na ndiyo maana jioni ya leo na katika mikutano hii Mungu anatujulisha ni lipi analotamani kukutendea, ni lipi atakaotendea ulimwengu, ni lipi atakaloendelea kututenda. Jambo la msingi, kubali kualikwa. Haleluya. Kubali kualikwa. Maneno haya ambayo ni maneno ya Mungu na ni maneno yake yanatuita wanaume na wanawake kwa ajili ya kuja kusikiliza. Biblia kama kadi yetu jioni ya leo ambayo Mungu ameiandika na ameleta na amefunua kwetu kutualika kutusimama katika njia kuu, ina jumla ya vitabu 66. Ukianza Mwanzo mpaka Ufunuo unapata jumla ya vitabu 66. Unashangaa, unaona kwamba katika Agano tu la Kale kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki pale ana vitabu 39. Lakini unakuja unaangalia kuanzia kitabu cha Mathayo pale mpaka kitabu cha Ufunuo ni vitabu 27. Haleluya. Haleluya. Jumla ya maneno haya yote ni kweli. Sasa ukiangalia walioandika Biblia hii, waliandika watu jumla ya watu 40 katika mazingira tofauti tofauti. Alianza Musa, lakini aliyemaliza kuandika alikuwa ni Yohana. Na hao watu 40 ndani ya miaka karibia 1400 waliandika maneno haya. Biblia ikawa ni kadi inayotuongoza mpaka leo. Familia imara, ndoa imara, watu wanahitaji afya njema. Jumla ya maneno ya Mungu ni kweli. Haleluya. Jumla ya maneno ya Mungu ni nini? Jumla ya maneno ya Mungu ni nini? Ni kweli. Jambo la msingi, kubali mwaliko huu. Haleluya. Basi simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito, njia iliyo njema. Haleluya. Uliza, angalia, usitishwe na maneno mengi, lakini hebu jaribu kuangalia mwenyewe. Je, Biblia ambalo ndio neno la Mungu linasema nini hasa? Linasema nini hasa? Kwa hiyo unapokuwa ukiangalia Biblia kwa mambo yake yote haya, Inatufunulia mambo makubwa. Maana Amos anasema Mungu hawezi kutenda jambo lolote bila kutujulisha. Kwa Mungu anatenda jambo akisha kujulisha, na ndio maana tunaishi kwenye nzengo, ili tujue kwamba kuna tukio fulani, kuna tukio limetokea linahitaji jamii, jumuiya yote ya nzengo iwepo, si lazima tujulishwe. Haleluya. Kuna msiba umetokea, lazima wote tujulishwe. Haleluya. Tunapokwenda pale tunajua la kufanya. Kuna harusi, lazima wote tujulishwe. Haleluya. Na ndio maana Mungu hawezi akatenda jambo lolote pasipo kutujulisha. Jioni ya leo na katika mikutano hii, Mungu anatamani atujulishe, Mungu anatamani atuonyeshe hii wapi njia iliyo njema. Nenda katika njia hiyo. Mwisho anasema nanyi mtajipatia raha wapi? Nafsini mwenu. Tumalize kwa hivi. Ikiwa hutakubaliana na mwaliko huu, kuna hatari kubwa sana. Kuna hatari kubwa sana. Na hatari hii inaweza ikawa ni kupotea. Lakini Biblia ni njia itakayotuongoza. Haleluya. Kwa watu wa Ifungilo, Mungu amekuja kualika kwamba njooni muone njia iliyo njema, mkaulize pia iko wapi njia iliyo njema. Tunajifunza Biblia kama kadi ambayo itatuletea mustakabali wa maisha yetu. Bwana wabariki na Bwana watie nguvu. Njooni kwa wingi. Nenda ukaalike familia yako, waambie Mungu anatuita. Haleluya. Na ninatumaini kwamba mambo makubwa yatafunuliwa katika maisha yetu na Mungu atatujulisha mambo mengi. Bwana atubariki na Bwana atutie nguvu na Bwana atuongoze katika yote, katika Kristo Bwana wetu. Amina. Tusimame tuombe. Roho Mtakatifu, ongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiachwe shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Bwana wabariki sana na Bwana watie nguvu. Kubalini kadi hii inayotualika. Haleluya. Alika familia yako, alika ndugu zako, kwa pamoja tuje tuone kadi hii ina maelezo gani zaidi katika maisha yetu. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa sababu ya upendo wako. Tunashukuru kwa sababu ya ukuu wako. Tunashukuru kwa sababu ya uwezo wako. Tunashukuru kwa sababu umetutumia kadi watu tunaoishi katika maeneo haya, kadi yenye mwaliko inayotutaka kuona, inayotutaka kusimama katika njia kuu, inayotutaka kuuliza lengo na makusudi tujipatie raha katika nafsi zetu.
Hivyo basi, katika mikutano hii tunapokwenda kuisoma kadi hii masikioni mwa watu wako, na tunapoendelea kuiona na tunapoendelea kuichunguza, tunaomba mguso wa Roho wako Mtakatifu, ili wanaume na wanawake wanaoishi katika maeneo haya wanapokuwa wakisikia kadi hii ikaendelea kubadilisha maisha yao, maana jumla ya maneno yako ni kweli. Tunaamini kwamba utaendelea kubariki, na hata sasa jioni ya leo watumishi wako wanapokuwa sasa wakirudi kwa mapumziko na kujiandaa tena kwa mikutano mingine mbele yetu, tunaomba sasa ukazidi kuwasaidia. Endelea kuimarisha maisha yao kimwili na kiroho, kuleta amani katika mazingira haya, kuleta ushindi, jina lako likapate kutukuzwa. Naamini kwamba utatenda hivyo kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana awabariki sana.